Alagama ni ushanga wa kipekee unaodhaminiwa na jamii ya Waturkana. Nafasi yake katika mila na utamaduni wa jamii hii ni kubwa na pana. Alagama kwa jina la Kiturkana ni chuma cha mviringo kilichovingirwa kwa ustadi na kuvishwa mama aliyeolewa, kisha kikawekwa taratibu juu ya mapambo yake shingoni. Kisa na maana ni kutambulisha mke wa mtu na mwanamwali. Chuma hiki huvishwa shingo, mguuni na hata mkononi.
Alagama ukienda huko sasa inatolewa ile changa ulikuwa unapaa, ile ulitoka kwa wazazi yako, hawa anachukua yote, alafu anaweka hii familia ya bwanangu.
Naweka yao sasa. Yao.
Sasa anaweka, alafu anawekea hii chuma hii, anakuwekea.
Sasa imekuwa ni hapa mwingine sasa.
Sasa umetoka kwa ile, umekuwa huko.
Pindi tu mvulana atakapovutiwa na msichana wa Kiturkana na kuonyesha nia ya kumposa, kulingana na mila hii ni sharti msichana afahamishe wazazi wake kuhusu uhusiano huo na mipango ya mchumba wake, na vilevile mvulana ataarifu wazazi wake kwamba amepata barafu wake wa moyo. Baada ya wazee wa familia mbili kufanya kikao cha kuchunguza familia hizo, mipango ya sherehe ya harusi inakubalika kung'oa nanga.
Unaita wazazi ya hiyo msichana, unapeana mali. Wajua harusi ni ya ile kukataza mtu kingine tena kwa hiyo mtu. Ikwe ni yako peke yako. Ndio maana hiyo Alagama hiyo ikiweka hapo, ili wewe ikikuja ujue hii ni mwanamke ya mtu imefanya harusi.
Tofauti na harusi za jamii nyingine, sherehe ya Waturkana hufanyika kwa boma la kina msichana, na wakati wa harusi dume aliyenona almaarufu emong hutolewa kuchinjwa. Dume huyu hachinjwi na kutolewa ngozi kama ada, bali mtu mwenye shabaha hutambuliwa na anapewa mkuki ulionolewa ili kumdunga fahali huyu. Siku ya harusi ndipo Alagama huvishwa mke kwa lengo la kulinda boma na kuwaunganisha wanandoa. Ushanga huu una masharti yake. Iwapo mwanamke atadanganya kwenye ndoa kisha ifahamike, basi atatozwa faini na wazee kisha tambiko ifanyike.
Sasa kwa sababu hiyo unaibana yeye na nje huko huko. Kitu ya kwanza kama mnaibana yeye, kama uko na watoto hapa kwa hii boma hii bwana kwanza, kitu watoto wanagonjeka. Halafu hiyo mali ya boma hiyo ingine inakufa kufa, ingine sijui ina nini. Sasa hivyo.
Kulingana na wazee kutoka jamii ya Turkana, ushanga huu umesaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza visa vya usherati na kuvunjika kwa ndoa. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.